Unapoendelea kufuatilia chaneli yetu ya Mfungo TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare video zetu.
Kwa nafasi hii ya kipekee, nami ninawaalika tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme mtakatifu unayetupenda, jina lako litukuzwe sana. Mchana wa leo tunakuja mbele zako katika ibada hii. Kristo, kuwa pamoja nasi, zungumza nasi, tutie nguvu, nami ninaomba kupitia jina la Yesu, amen. Somo la mchana wa leo linasema usiogope. Mwambie jirani yako, jirani e, jirani e, jirani e, jirani e, usiogope. Neno usiogope ni neno ambalo ni rahisi sana kulisema, lakini utakapokutana na shida ndipo utakapojua maana ya neno hili usiogope. Haleluya. Wakati fulani nilikuwa nikisafiri kutoka mahala fulani, nilikuwa nikisafiri nikivuka baharini kwa kutumia boti. Boti lilikuwa limebeba watu wengi kama 700 hivi. Tulikuwa tukisafiri. Sasa tulipokuwa tukiendelea kusafiri, ilifikia mahala wale manahodha wakatuambia kwamba kila mmoja aanze kufanya nini? Kusali, kumwomba Mungu ili aweze kutuokoa. Watu wakawa wanalia. Na unajua mtu anapokuwa ameogopa huwa hana maombi mengi, ni kusema tu Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe. Kwa hiyo kwa kadiri tulipokuwa tukiendelea ndipo hali inazidi kuwa mbaya, lakini tuliendelea kuomba, hatimaye Mungu alisikia maombi yetu na tulivuka salama. Kwa nini nimesema tusiogope? Katika maisha yetu leo sisi kama Wakristo ambao Mungu ametuita, kuna wakati mwingine tunaweza tukapita katika changamoto ambazo zikatukatisha tamaa, lakini sasa tusiogope. Haleluya! Kwa sababu Kristo aliyeruhusu sisi tuweze kuwepo katika ulimwengu huu ndiye atakayetufanya sisi tuwe salama. Haleluya! Ninatamani tujifunze katika kitabu cha Wafalme wa Pili fungu kuanzia fungu la 8. Fundi mitambo, mbona naona kama hizi maiki, mtu mmoja shike maiki.
Mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita,
Wakati huu mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na taifa la Israeli.
akafanya mashauri na watumishi wake, akasema,
Akaita watumishi wake,
kituo changu kitakuwapo mahali fulani.
kituo changu kitakuwepo mahali fulani.
Niendelee.
Komea hapo. Wakati huu mfalme wa Shamu anapanga vita kwenda kupambana na Israeli. Kabla hajaenda, anaitisha jopo lake la maofisa, anawaambia ya kwamba kituo changu kitakuwa mahala fulani. Anapokuwa anapanga, Biblia inasema mtumishi wa Mungu anapeleka taarifa kwa mfalme wa Israeli. Na wakati huu Israeli ikiwa Samaria, makao makuu yakiwa Samaria, Mfalme Elisha anapeleka taarifa kwa mfalme wa Israeli, anamwambia ya kwamba usitelemkie mahali hapo, kwa sababu tayari mfalme wa Shamu ameweka makao. Tuendelee.
Mstari wa 9 anasema, yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme,
Inasema yule mtu wa Mungu ambaye ni Elisha
akapeleka habari kwa mfalme,
akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli.
Kusema jitahadharini usipite mahali fulani,
Jitazame, angalia usipite mahala fulani,
kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu.
kwa sababu ndiko jeshi la Washami linashukia.
Tuendelee.
Endelea.
Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale,
Mfalme wa Shamu wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale
alipowaambia na yule mtu wa Mungu,
alipoambiwa na yule mtu wa Mungu.
na kuwazilishwa, akajiokoa nafsi yake.
Tuendelee.
Si mara moja tu, wala si mara mbili.
Kwa hiyo kadiri mfalme wa Shamu alipokuwa akipanga kwenda kupambana na Israeli, Elisha mtumishi wa Mungu alikuwa anapeleka taarifa kwa mfalme wa Israeli, sio mara moja wala sio mara mbili. Biblia inasema ndipo mfalme wa Shamu akaitisha jopo lake, akao anauliza maofisa wake, ni nani huwa anapeleka taarifa kwa mfalme wa Israeli kabla hatujaenda vitani, na tunapoenda vitani tunashindwa? Endelea.
Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaishwa
Mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaishwa
sana kwa ajili ya jambo hili.
kwa ajili ya jambo hili. Sikiliza,
Akamwambia,
akawaambia,
je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli?
je, hamtanionyesha miongoni mwenu mtu aliye kinyume nasi? Tuendelee.
Mmojawapo wa watumishi wake akasema,
Mmojawapo wa watumishi wake akasema,
la, bwana wangu mfalme,
la, bwana wangu mfalme,
lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli
lakini Elisha yule nabii wa Mungu ambaye yupo katika taifa la Israeli
humwambia mfalme wa Israeli
humwambia mfalme wa Israeli
maneno uyanenayo katika chumba.
maneno unayoyanena hata unayoyawaza kitandani mwako. Tuendelee.
Akasema, enendeni mkaangalie aliko nipate.
Akasema, enendeni mkamwangalie kule aliko nipate kwenda. Biblia inasema Elisha alikuwa katika Dothan, ndipo mfalme wa Shamu anatuma majeshi yake akawapeleka Dothani kwenda kumtazama mtu wa Mungu Elisha. Anasema kabla sijaenda kupambana na taifa la Israeli, lazima nianzie na huyu anayepeleka taarifa kwa mfalme wa Israeli. Hebu twende fungu la 15.
15 anasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule
Anasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu
mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje,
alipoondoka na kwenda nje,
kumbe pana jeshi la watu na farasi
kumbe pana jeshi la watu
na magari
na farasi na magari
wameuzingira mji ule.
wameuzingira mji ule. Haleluya.
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu Bwana
Mtumishi wake akamwambia, ole wetu Bwana wangu, tufanyeje?
Mungu.
Haleluya. Wakati huu mfalme wa Shamu amepeleka majeshi katika kambi ya Elisha nabii wa Mungu. Ndipo mtumwa wake, mtumishi wake Elisha, asubuhi anapotoka nje anatazama. Elisha alikuwa juu ya kilima, anapotazama kwenye kilima kile pamejaa magari na farasi. Mtumishi wa Elisha akasema, ole wetu Bwana wangu, tufanyeje?
Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi
Akajibu Elisha akamwambia, usiogope, maana walio pamoja nasi wengi kuliko walio pamoja nao.
walio pamoja nasi ni wengi.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Ninachotaka kusema ni nini, ndugu zangu? Katika maisha tunapotembea popote, sisi tunaomwamini Kristo, haijalishi tunapita katika nyakati kiasi gani, Mungu anasema walio pamoja nasi wengi kuliko walio pamoja nao. Lakini kwa macho yetu ya kibinadamu hatuwezi tukaona, Lakini ulinzi wa Mungu katika maisha yetu ni mkubwa. Kinachotakiwa tusiogope. Haleluya! Mwambie jirani yako ya kwamba usiogope. Mtumishi huyu wa Elisha anapotazama analia, anasema, Bwana wangu tufanyeje? Elisha anamtia moyo, anamwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha anasemaje? Tuendelee.
Ule mstari wa 17 anasema, Elisha akaomba akasema, E Bwana,
Anasema Elisha akaomba akasema, E Bwana,
na nakusihi umfungue macho yake.
nakusihi umfungue macho yake apate kuona. Haleluya!
Amen.
Macho ya kiroho. Elisha naomba ili mtumwa wake apate kufunguliwa macho ya kiroho apate kuona. Ehe, alipofunguliwa macho. Tuendelee.
Na anasema hapa, Bwana akamfumbua macho yule mtumishi,
Ehe, endelea. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona.
naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari
Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto
na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haleluya! Alipofunguliwa macho, mtumishi wa Elisha anaona farasi na magari, tena ni magari ya moto yamemzingira Elisha pande zote. Mtumishi wa Elisha alipoona hivyo sasa, ndipo akachangamka, kana kwamba anamwambia Elisha, sasa mbona tumechelewa, si tuwashambulie tu. Elisha anasema akaomba kwa Mungu akasema, Baba, nakusihi watu hawa uwapige kwa upofu. Ndipo wanapigwa kwa upofu. Elisha anamwambia, njooni huku niwapeleke kwa mtu mnayemtafuta. Elisha akawapeleka Samaria kwa mfalme wa Israeli. Ninachotaka kusema nini ndugu zangu? Katika maisha kuna wakati mwingine Mungu alitukutanisha na watu ambao huenda walikuwa ni maadui kwetu, lakini Mungu akawatengeneza wakawa marafiki wa maisha yetu. Haleluya! Mungu, ahadi za Mungu ya kwamba anaposema usiogope, yeye anajua maisha yako. Kuna wakati mwingine ulipita katika changamoto ngumu, ulipita katika ajali, lakini ukatoka salama. Inatosha kusema ya kwamba ulinzi wa Kristo upo pamoja nasi. Haijalishi ya kwamba hata yeye akaruhusu mimi nikafa, bado ninasema yeye yuko pamoja nami, kwa sababu ahadi zake ni za milele. Haleluya! Tuendelee, mtu wa Mungu.
Naye anasema mstari wa 19, Elisha akamwambia,
Ehe. Elisha akamwambia,
njiani hii sio na mji huu sio,
hii njia ambayo mmeichagua sio, na huu mji sio,
nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta.
nifuateni, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta.
Akawapeleka Samaria.
Elisha akapeleka Samaria.
Hata walipokwisha kuingia Samaria,
Hata walipokwisha kuingia Samaria,
Elisha akasema, Bwana,
Elisha akasema, Bwana, wafungue macho watu hawa wapate kuona.
wafungue macho watu hawa wapate kuona.
Haleluya!
Amen.
Upofu unaozungumzwa pale sio upofu wa macho, ni upofu wa akili. Wanaona na wanatembea, ila hawaelewi wanaenda wapi. Elisha anapoomba wanafumbuliwa macho, wanajikuta wao wenyewe wako mateka. Yule ambayo walikuwa wanataka mteke tayari wameshatekwa. Ndipo wanapofunguliwa macho wanajikuta wako katikati ya Samaria.
Bwana akawafungua macho.
Elisha anamwambia mfalme wa Samaria, hawa watu wape chakula. Ndipo wanapewa chakula. Biblia inasema Washamu hawakurudi tena katika taifa la Israeli. Ndugu zangu, Kristo anatutia moyo mchana wa leo ya kwamba tusiogope katika maisha. Huenda kuna wakati mwingine ulikutana na changamoto hata ndani ya kanisa, ukatamani uliache kanisa. Mchana wa leo ninakutia moyo, usiogope.
Walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Haijalishi leo mimi na wewe tutapita katika changamoto kiasi gani, tusiogope, yeye yupo pamoja nasi. Haleluya. Mathayo 24 anasema kwamba lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayeokoka. Safari ya kwenda mbinguni ni safari ambayo ni ngumu, lakini sio ngumu tukikubali kukaa miguuni pa Kristo. Wapo watu wengi waliingia ndani ya kanisa hili, lakini walipokutana na changamoto, wakati mwingine huenda walikwaruzana ndani ya kanisa, mwingine akasema mimi ninaacha na kanisa lao. Kanisa hili sio la mzee wa kanisa, sio la waimbaji, ni kanisa la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa Kristo amekuruhusu kuwepo humu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Na kuwepo wewe hapa haujakosea, utaurithi ufalme wa mbinguni. Tusimame, tusimame.
Endelea kufuatilia chaneli yako ya Mfungo TV.